Leo nimekuja hapa tuongee vizuri, tuelewane na sio ugomvi.
Ukitaka kupigana njoo. Njoo sasa nikuoneshe show.
Hivi Dennis, una shida gani wewe? Yaani umekazana kabisa hapa kukunja nguo za mwanamke. Unashindwa kutoka hata nje kule kutafuta 2000 yako.
Nalingana maokoto yangu, sitegemei pesa ya bwana. Nimeshona pochi yangu na jeuli ya kushindana.
Dennis, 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 una shida gani? Hebu badilika basi wewe kama wanaume wenzio huko nje.
Domo mrefu kama chupa, kazi umbea tu. Mbona yako kibao, tunakusika ondoka. Hii ndo dawa yake. Sanini, sanini, sanini. Tunamjua sana kichwa kwako.
Ndunye, nimeamua kumwachia yule dada awe huru kwa sababu tumekaa naye kwa muda mrefu hajafanya kazi yoyote. Mimi nimemwachia aende.
Kwa nini umemwachia?
Sasa Ndunye, mtu kama yule anajifutafuta, anafanya kazi anavyotaka yeye, yani hawezi kazi yule binadamu. Mimi nimemwachia aondoke zake, mimi sitaki hata kumuona kwanza.
Na hilo kosa kumkamata tulikuwa wote, kwa nini umemwachia peke yako?
Sasa Ndunye, najua kama nimewakosea, sawa, lakini sasa yule binadamu mwache aende. Ile kazi bora niifanye mimi kwa sababu yeye anachelewa.
Kwa hiyo umeamua kumbebea mzigo wake
Ndiyo, mimi nitaubeba mzigo wake na uhakika kazi nitaifanya, nitahakikisha baba zenu wote mnawapata
na ile kazi ufanikishe.
na uhakika nitafanikisha. Ndio maana nakwambia tuondoke, ninaanza kazi sasa hivi.
Shikamoo Sir Dennis.
Nyoko. Nani saa yako hapa?
Mi Chris saa.
Nyoko. Sikia nikwambie. Wewe ni mwizi tu hapa.
Amna saa, mi nimekuja
Mimi sio saa. Wewe unalazimisha, nisha kukufundisha wapi?
sikule shuleni saa.
Mimi nikukufundisha wewe?
Ndiyo saa, umenisahau.
Nyoko, toka hapo, fanya uende.
Mi Chris saa.
Toka hapo Chris vipi toka. Nyoko, mimi Chris nyoko. Toka nenda.
Kwa umenisahau kabisa.
Toka nenda. Fanya toka nenda.
Saa.
Nyoko. Saa. Fanya uende toka hapo.
Sir Dennis.
Aizi. Nyoko.
Loveness, kama nilivyokuambia awali, hii nyumba kama unavyoiona ndo anafanyia ulinzi Ngombale. Kanibana sana. Kila nikiamua kwenda kufanya kazi ya kumkomboa Sir Dennis, yeye anakuwa kipingamizi kwangu, anaambulia kunipiga, unaona? Sasa Ngombale amekuwa changamoto kwangu.
Ngombale?
Ndiyo.
Chaka Chaka, unakisikia unachokiongea kweli wewe?
Ndo hii nyumba anafanyia ulinzi Ngombale.
Sawa, kwa sababu umeamua kufunguka, ngoja nikwambie ukweli. Usichokijua, mimi na Ngombale tunafahamiana muda mrefu sana. Na mbaya zaidi, yule mwanamke unayemfuatilia ndio Ngombale mwenyewe.
Ha? Ngombale?
Ndiyo.
Ah, hapana Loveness bwana. Yaani yule binti alivyokuwa mzuri kabisa hivi ana kishepu fulani, awe Ngombale. Ah, mimi siwezi kukuamini bwana. Ah.
Chaka Chaka, sina muda kupoteza. Tuweke mtego.
Basi sawa. Hilo nimekubaliana na wewe. Ili niamini zaidi, Tuweke mtego tumnase, tujue ni yeye ama sio yeye. Uweze ukaniambia yule binti mwenye kishepu kizuri na sura fulani hivi nyororo, afu niambie Ngombale. Ngombale wa wapi?
Sawa Chakachaka. Mama Kaa,
Unasemaje?
unaoyafanya yote tunayajua. Hivyo basi niachie Denisi wangu na urudi baharini.
Mimi ndio nimwache Sadenisi wako au wewe ndio umwache Sadenisi na urudi baharini?
Aha, unanijibu dharau eh?
Loveness, kumbe huna adabu eh? Hauna heshima, ndio ulivyofunzwa na wazazi wako eti.
Maria, nilikuwa nataka tu nikukumbatie. Yaani sina hata mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Nataka nilipate joto lako la mwili wako. Sasa vipi, uko tayari unikumbatie tu kidogo?
Mazingira yenyewe haya unaona watu wengi wanapita pita, wewe unaona ni sawa?
Sasa hii njia ina watu gani hii? Maria, hii njia haina hata watu. Yaani toka asubuhi mimi niko hapa maeneo natembea tembea, hawapitagi hata watu, hata mmoja hakuna. Wewe tufanye tu chap chap, kwani shida iko wapi?
Mimi bana siwezi bana, maeneo haya watu wanapita pita, wewe huoni ni vibaya?
Sasa vibaya vipi? Wewe si mtu mzima kabisa, alafu mimi mpenzi wako pia. Nikumbatie basi, kwani shida iko wapi?
Tufanye usiku basi. Sasa hivi.
Oa.
Dharau unaleta hizo wewe.
Ngombale. Ha? Kumbe ni wewe Ngombale, nahangaika na wewe kila siku.
Wa Chakachaka. Chakachaka, mimi sipendi dharau, umesikia? Unanikumbatia vipi mtoto wa kiume?
Sasa Ngombale, kumbe nahangaika na wewe siku zote, kumbe ni Ngombale. Ngombale wai? Ngombale unanifanyia hivi mimi? Unanifanyiaje Ngombale? Eh? Mimi nikajua nahangaika na Maria, nampenda Maria, kumbe wewe unanifanyia hivi Ngombale wai? Na kukumbatia ni wewe Ngombale. Wewe ndo Mariamu.
Oa dharau, mimi sio Mariamu. Oa mimi Ngombale aka Lambo.
Sasa mwanangu, siku zote mwanangu nahangaika na wewe, kumbe wewe Ngombale mwanangu akunifanyia hivyo mimi.
Wewe
Sasa Ngombale umefanya nini sasa ndugu yangu? Eh? Mimi nikajua na binadamu nakula naye maisha, kumbe ni wewe Ngombale.
nilijua.
Loveness, unacheka nini sasa? Unachekelea mazuri, unachekelea nini sasa hapa? Ngombale unaona alichonifanyia mimi?
Chakachaka, nahisi kazi yako nimemaliza sasa.
Loveness, ndio hicho ulichokifanya Loveness, si ndio?
Ngombale, kama umeweza kunisaliti mimi, mimi ni nani shinda kusaliti wewe?
Au sio?
Oh, Ngombale, nimekumind kinoma ise, ujue. Yaani unanipotezea muda wangu, mimi nikajua niko na Maria.
Hey!
Ngombale nini? Ngombale umeharibu. Na
Sasa sikiliza wewe. Mchezo haujaisha. Sawa? Kidani changu mimi huwezi kuvaa wewe.
Ngombale. Ngombale mwanangu, ulichonifanyia sio wala nini yani. Ah, siku zote nampenda Maria, kumbe na date na wewe Ngombale. Unanifanyiaje hicho Ngombale? Mimi nimekukosea nini? Ah. Bro, habari yako?
Salama vipi?
Samani, mimi naitwa Chakachaka. Na kuona umetokea kwenye mitaa kidogo iliyochangamka. Hivi hapo kwako hakuna vyumba vya kupanga?
Wewe kijana wewe.
Siku hizi mbona tuishi hivyo? Jielezee kwanza, wewe ni nani? Unatoka wapi? Ndio tunavyoishi hivyo. Ghafla ghafla kuna nyumba kwako kupanga. Na kama mimi ningekuwa nataka nipangishe watu, si ningemwambia dalali?
Bro, mimi kama nilivyokuambia mwanzo, mimi naitwa Chakachaka. Alafu mimi nakufahamu wewe, ndo maana nimekuuliza hivi.
Unanifahamu mimi?
Ndio, wewe si Sir Dennis wewe.
Mimi. Ah, sio sasa. Ehe.
Alafu nakumbuka ulishawahi kumfundisha mdogo wangu katika shule yako.
Umeona sasa? Mimi na ualimu wapi na wapi? Nimefundisha lini? Wapi? Sehemu gani? Na kwa nani? Wewe kijana wewe. Mimi sijawahi kuwa mwalimu. Yaani hata chaki sijawahi kushika. Embu tusamahaniane, mimi unanifananisha, sio mimi.
Ah, kweli ya dunia mengi. Sasa sikia Sir Dennis, nikwambie kitu. Kuna sehemu mimi nataka nikupeleke. Unaonekana kabisa akili zako kama hazipo sawa. Yaani umechanganyikiwa.
Mimi nimechanganyikiwa.
Of course.
Mimi huyo? Kwa hiyo unamaanisha unataka unipeleke kwa mganga?
Yeah. Kuna sehemu nataka nikupeleke, ndio ni kwa mganga, lakini unavyoonekana kabisa kama akili yako imechanganywa hivi. Nikienda kukuweka sawa pale, utarudisha kumbukumbu zako zote. Kama ulivyosikia.
Wewe umelogwa, yaani unavyoonekana ni dalili za mtu alilogwa. Sikia nikwambie, mimi niko tayari kutoa gharama zangu zote nikupeleke wewe kwa Mwamposa.
Mimi unipeleke kwa Mwamposa?
Ndio.
Sikia kijana, nikwambie. Kubali basi ombi langu. Mimi naona kabisa akili zako zimechanganywa na watu. Twende nikupeleke pale kwa mganga, kwa mtaalamu. Dakika zilo na kurudisha.
Blaza, shtuka wewe, shtuka, shtuka babu.
Twende basi nikupeleke chapu tu hapo.
Sawa. Ukikubali mimi nikupeleke kwa Mwamposa, nitaenda kwa kwako. Je, umekubali?
Mimi siwezi kwenda kwa Mwamposa.
Sawa, na mimi siendi huko. Hebu achana na mimi wewe.
Dennis.
Nyoko.
Dennis.
Nyoko.
Wa Dennis.
Nyoko.
Mama Kaa na Loveness, nataka nyinyi mkubaliane. Na naomba mzingatie sana hiki ninachokuja kuwaambia hapa. Mimi naona nyinyi wawili mngefika mwafaka mngekubaliana. Mkubaliane tumalize hili tatizo. Kila mtu abaki huru, aendelee kufanya mambo yake. Na nyinyi mliotoka baharini mrudi kwenu baharini. Hapo ndo shida ambayo ilikuwepo. Na shida hii haiwezi kuisha isipokuwa nyinyi kukubaliana. Kila kitu kiwe sawa.
Sio kirahisi hivyo.
Unataka iweje? Loveness, unamsikia mama Kaa?
Ngombale, mama K inaonekana anapenda sana kupita kwenye njia zangu. Hivyo basi, akikubali mimi sina shida na niko tayari kurudi baharini.
Unamsikia mwenzio? Kuwa hana shida na wewe ukikubali.
Kwa hiyo mnasemaje?
Lengo ni lile lile, makubaliano. Hakuna kitu kingine. Sawa? Chakachaka.
Mimi nilikuwa naona kitu kimoja, na bora wakubaliane ili na sisi tuwe huru, kwa sababu haya maisha ya kubanabana tumechoka. Mimi nahitaji kurudi baharini nikaendelee na maisha yangu. Nilikuwa naomba tu wakubaliane.
Sawa, limeeleweka. Ndunya, mwenzako yuko wapi?
Alisema naenda kumtafuta babake dawa.
Naenda kumtafuta babake dawa. Sasa mwambie ukienda hakuna cha dawa wala baba. Wewe na yeye mtatangulia baharini.
Na mimi baba yangu je?
Sikiliza, tutamleta huko huko baharini. Sawa? Unaweza kwenda. Sasa lengo ni moja tu. Yote haya Sir Dennis hawe huru. Sir Dennis hawe huru. Kila mtu afanye mambo yake. Mtake mstake, nyeupe lakini sio ya kuvaa. Niangalieni sana kwa macho ya usda, ndio nimesema. Lazima hawe huru na sisi tuwe huru.
Kila kitu lazima kiishe.
Safi kabisa Ngombale. Kwa kuwa Sir Dennis umemwachia amekuwa huru, basi na mimi Pama nitamwachia awe huru zaidi, kwa sababu na sisi samaki tunahitaji kuwa huru zaidi. Kwa mfano kama mimi nahitaji kurudi baharini nikiwa huru kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa hili.
Safi kabisa. Uko huru Chakachaka.
Asante sana Ngombale kwa kuniachia nikawa huru. Sina cha kukulipa, ila nashukuru sana. Sasa narejea baharini.
Tunaondoka.
Sawa Ngombale. Siwezi kukubali kushindwa kirahisi namna hiyo. Nitarudi kwa wakati mwingine. Tena itakuwa ni siri kubwa sana.